Tunapenda kubainisha baadhi ya changamoto zinazoathiri utendaji wetu kama ifuatavyo. Moja, kutokamilishwa kwa malipo ya madai mbalimbali. Bado kuna taasisi, idara na halmashauri ndani ya mkoa wako ambazo hazijawalipa watumishi fedha za likizo, matibabu, masomo, uhamisho, mapunjo ya kupandishwa madaraja na nauli za kuwarudisha wastaafu makwao. Changamoto ya pili ni mishahara haitoshelezi kulingana na kupanda kwa gharama za maisha. Ndugu mgeni rasmi, hiki ni kilio cha nchi nzima kwa kuwa bado mishahara haitoshelezi mahitaji kadiri ya kupanda kwa gharama za maisha. Hata hivyo, ikumbukwe kuwa malalamiko ya wafanyakazi yana madhara makubwa kwa serikali, kwani tunachoshuhudia na kusikia ni malalamiko ya wananchi au jamii tunaowahudumia kuilaumu na kuichukia serikali yao, kwani watumishi hawatoi huduma ipasavyo kadiri mikataba yao ya kazi ilivyo, na hivyo kushusha ufanisi na tija ya sehemu zao za kazi, jambo linalosababisha wananchi kutopata maendeleo waliyotegemea kutoka katika serikali yao. Tatu, waajiri hawapeleki makato ya wafanyakazi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii na taasisi za hiari kwa wakati. Ndugu mgeni rasmi, makato haya ni ya kisheria, hivyo waajiri wanaendelea na mchezo wa kutopeleka kwa wakati makato haya katika mifuko ya PSSSF na NSSF. Watambue kuwa wanavunja sheria na hivyo wanastahili kuwajibika. Pia tunaiomba mifuko ya hifadhi ya jamii kulipa stahili za wastaafu kwa miaka yote ya utumishi wake bila kujali michango ilipelekwa au haikupelekwa na mwajiri. Baada ya kumlipa mstaafu, mfuko umdai mwajiri makato ambayo hakuwasilisha kwenye mfuko. Aidha, makato mengine ambayo watumishi wamehiari, mfano SACCOS na makato ya vyama vya wafanyakazi, nayo yalipwe kwa wakati ili wanufaika kadiri ya malengo ya kujiunga kwao, kwa kuwa walihiari kukatwa mishahara yao waweze kujiletea maendeleo yao kiuchumi na kihuduma. Changamoto nambari 5 ni mabaraza. Vikao vya mabaraza ya wafanyakazi kwa mujibu wa miongozo ya sheria havifanyiki kwa wakati, ama hawalipi posho za vikao hivyo au wanalipa kiasi kidogo kinyume na miongozo ya ulipaji posho, yaani waraka unaoonyesha posho za wajumbe wa baraza la wafanyakazi. Kwa maana hivyo, vikao hivi vimekuwa kama zimamoto, vinaitishwa kwa ajili ya kupitisha bajeti tu. Vikao vya tathmini ya bajeti au mrejesho wa bajeti havifanyiki. Tunashauri vikao hivi vifanyike kwa mujibu wa sheria na miongozo. Pia sehemu ambazo hakuna mabaraza yaendelee kuundwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kati ya mapungufu ambayo tunayo ni pamoja na upungufu mkubwa wa watumishi ndani ya mkoa, lakini huwezi kujua kama tunao upungufu mkubwa mpaka ukiambiwa tunayo mapungufu. Lakini pia serikali pia ya awamu ya sita haiko nyuma kwenye kuhakikisha kwamba inatuunga mkono sisi kama watumishi na kutia moyo na kutia hamasa ili tuweze kuwahudumia watumishi hawa kwa ufanisi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitumie fursa hii kukuhakikishia wewe, lakini pia kuhakikishia watumishi wenzangu na wananchi kwamba kwenye ajira hizi mpya tayari mpaka sasa tumekwisha pokea watumishi 316 kwenda kwenye halmashauri zetu na idara mbalimbali za serikali kwenye kipindi hiki, na baadhi yao tayari tumekwishaanza kuwapokea ambao wanakuja kutuongezea ufanisi. Pamoja na hayo yote, tumepokea pia maelekezo ya kupandisha madaraja watumishi 823 na tayari mchakato umekwisha kamilika na tayari taarifa hiyo imekwisha tumwa, na watumishi hao ni sehemu ya sisi, lakini pia sisi tumetuma mahitaji yetu. Kwa hiyo hata wale ambao kwenye mchakato huu wa awali ambao tumeukamilisha na kuutuma hawamo, tumepeleka taarifa zao na kuwaombea kibali pia na wenyewe pia cha kuwapandisha, na tunaamini kwamba serikali yetu ni sikivu, itatusikiliza kwenye hilo na watatuletea majibu mazuri, mradi tuweze kwenda pamoja.
Nataka niseme kwamba kila mtumishi kwenye eneo alipo ni mtu muhimu sana, kila mmoja kwenye nafasi yake, nafasi hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunathamini na kuheshimu nafasi ya kila mmoja, cheo cha kila mmoja, bila kujali ni cheo gani. Tunathamini kwa sababu kila mmoja ni muhimu katika eneo alipo, na kwa namna hiyo, kwa mmoja mmoja, kwa nafasi yake na eneo alipo, tukiunganisha kwa pamoja, tunapata kitu kimoja, tunapata timu Inayofanya kazi na kuhakikisha kwamba malengo ya serikali, malengo ya sekta binafsi yanafikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyakazi wote kwamba na nyie wenyewe kwa wenyewe lazima kila mmoja mahali pa kazi athamini na kuheshimu jitihada za mwenzake bila kutazama kwamba yeye ana mshahara mkubwa kiasi gani, ana cheo kikubwa kiasi gani na mwenzake ana kidogo kiasi gani. Wote tuko sawa katika kuhakikisha malengo ya taasisi yanafanikiwa na yanafikiwa. Kwa hiyo niwatake kila mmoja kuhakikisha kwamba anamthamini mwenzake, anamheshimu mwenzake, anaheshimu taaluma ya kila mmoja ili kwa pamoja kuweza kutimiza malengo ya taasisi. Hakuna ushindi mzuri kama ushindi wa pamoja. Kwa hiyo mkafanye kazi kama timu ili ushindi uwe ni ushindi wa timu nzima, uwe ni ushindi wa pamoja na usiwe ushindi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu hakuna ushindi wa mtu mmoja, maana tunategemeana na vitengo vyote vinategemeana. Kwa hiyo agizo hili likazingatiwe, agizo hili nalitoa na tutalisimamia kuhakikisha kwamba makato mbalimbali ya watumishi yanayokatwa yanafika kwenye mifuko yetu ya jamii ili kuwarahisishia watumishi pale ambapo wanahitajika kulipwa, basi kusiwe na ile nenda rudi nenda rudi nenda rudi. Lakini swala lingine, swala la utoaji wa motisha kwa watumishi wetu, hili ni swala la lazima, wala sio swala la hiari. Niwatake waajiri wote kuweka programu zitakazohakikisha watumishi wetu wanaendelea kupata motisha ya kazi. Motisha ya kazi sio lazima uje na lidude likubwa na lijumba la ghorofa kwa mfanyakazi. Wakati mwingine mfanyakazi anaweza aka-appreciate hata kumpa barua ya kutambua mchango wake mkubwa aliyoufanya katika eneo lako la kazi au ubunifu alioufanya na ukaboresha namna ya utendaji kazi kwenye eneo. Kwa hiyo wale maafisa wanaohusika na mambo ya watumishi wahakikishe wanatumia taaluma yao kubuni na kutoa motisha za aina mbalimbali kwa wafanyakazi wetu ili kuweza kuendeleza wafanyakazi kuwa na ari, ubunifu na kufanya ufanisi uendelee kupatikana. Lakini swala lingine, vikao vya mabaraza ya wafanyakazi. Tumeambiwa hapa kwamba havikai kwa mujibu wa utaratibu, vinakaa kikao kimoja kimoja cha haraka haraka kwa ajili ya upitishaji wa bajeti. Na hapa kwa upande wa halmashauri nimeuliza hapa nikaambiwa manispaa ya Mpanda peke yake ndio wameweza kufanya vikao viwili vya wafanyakazi, mabaraza ya wafanyakazi. Niwapongeze sana manispaa ya Mpanda kama kweli hili limefanyika, lakini nitakwenda kufuatilia zaidi kujua kama kweli imefanyika na imefuata utaratibu. Kwa mfano, imezungumzwa hapa kwamba wakati mwingine inafanyika lakini posho hazilipwi kwa mujibu wa nyaraka na miongozo iliyopo. Hayo mambo ni lazima yaende kwa pamoja. Niwaagize wale waajiri wengine zikiwepo halmashauri 4 ambao hawajafanya mabaraza ya wafanyakazi, nitoe muda wa mwezi mmoja kuanzia sasa, vile viporo vya mabaraza ya wafanyakazi vikafanyike na nipate taarifa kupitia katibu tawala wa mkoa kwamba mabaraza ya wafanyakazi kwa upande wa sekta za umma yamefanyika, lakini na sekta nyingine kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa pia tupate uthibitisho kwamba mabaraza ya wafanyakazi yamefanyika kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Lakini pia niwatake viongozi wa vyama vya wafanyakazi tusisubiri Mei Mosi. Kama kuna jambo haliendi vizuri tujulisheni ili tuweze kulisimamia kwa wakati, badala ya kusubiri wakati wa Mei Mosi ndio tuorodheshe matatizo mengi. Tutakuwa hatujawasaidia wafanyakazi hawa. Mara kwa mara ofisi zetu ziko wazi, njooni mtuambie kuna tatizo gani, mwajiri gani amefanya nini, kwa maana ya kutokuwatendea haki watumishi, na sisi tutasimamia kuhakikisha watumishi wanatendewa haki, ikiwa ni pamoja na ufanyikaji wa haya mabaraza ya wafanyakazi. Maadhimisho yetu haya ya siku ya wafanyakazi yana kauli mbiu inayosema mishahara bora na ajira za staha ni nguzo kwa maendeleo ya wafanyakazi, wakati ni sasa. Maana yake ni kwamba ajira zenye staha tunazozitambua, tunazoziheshimu na kuzithamini ni zile ambazo sio za udhalilishaji au zinazovunja tamaduni zetu, mila zetu, sheria zetu na kanuni zetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa waajiri wote kwamba pamoja na kufanya sherehe hizi, lakini maisha yetu ya kila siku katika maeneo ya kazi yazingatie hilo. Unyanyasaji hapana, staha lazima iwepo, kwa sababu hiyo ndio nguzo ya maendeleo kwa wafanyakazi, nguzo ya maendeleo kwa mkoa na nguzo ya maendeleo kwa taifa letu la Tanzania.